Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii leo timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, inashuka dimbani kuvaana na Sudan, mchezo wa kirafiki. Kwa upande wa kocha Kim Poulsen, kwenye mchezo wa hii leo amekuja na mabadiliko machache. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walianza kwenye mchezo dhidi ya Afrika ya Kati, lakini mchezo wa hii leo dhidi ya Sudan hawatoweza kuanza. Kim Poulsen amekuja na mfumo wa 4-3-3, yani mabeki wanne, viungo watatu pamoja na washambuliaji watatu. Kwa upande wa golikipa, golini yupo Abu Twaribu Msheri, golikipa kijana huyu ambaye ana umri wa miaka 20 tu, tayari anapata nafasi hii leo kwenye mchezo, hivyo itakuwa ni nafasi yake kubwa ya kuweza kuonyesha kiwango chake na kipaji chake, hivyo anaaminiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Beki wa pembeni kulia, Haji Mnoga. Haji Mnoga anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu pia aliweza kuonyesha namna ambavyo ubora wake ulivyo kwenye mchezo uliopita dhidi ya Afrika ya Kati. Hivyo hii leo ni wakati wake pia kuendelea kuonyesha kile alichonacho. Hivyo kwa upande wa kocha Kim Poulsen, anaendelea kuamini vijana na anaamini kwamba wana vitu. Haji anaendelea kuaminiwa, Haji Suleiman Mnoga. Lakini pia beki wa pembeni kushoto ni Nickson Kibabage. Bwana mdogo Nickson Kibabage, mchezo uliopita dhidi ya Afrika ya Kati aliupiga kweli kweli, alionyesha kwamba yeye yupo kwenye ubora. Yeye si beki wa kawaida, bali ni beki ambaye ana uhatari zaidi, namna ambavyo anakaba na namna ambavyo anashambulia kwa kasi. Hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Dickson Job anaaminiwa pia kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu pia namna ambavyo anaonyesha ubora wake siku zote, hajawahi kupunguza kasi yake, bado yuko kwenye ubora ule ule wa siku zote, hivyo yupo kwenye eneo hilo la ulinzi. Lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo kwa sasa ameimarika kweli kweli. Kwa sasa anaonyesha kwamba yeye ni pro kwa namna ambavyo anaucheza, kwa namna ambavyo anakaba na namna ambavyo anatoa mashambulizi kwa washambuliaji mbele. Hivyo ni beki mwenye ubora wa hali ya juu sana. Wakati huo kwenye eneo la viungo watakuwepo viungo watatu. Kiungo kutoka ndani ya kikosi cha Mbeya City, Aziz Andabwile anaaminiwa kwenye kikosi kwa mara ya kwanza. Huu ni mchezo ambao anapata nafasi ya kuanza moja kwa moja. Mchezo uliopita alianzia bench na aliweza kuonyesha ubora wa juu sana, na hakuna ambaye kwa sasa hana matumaini naye. Ni kiungo mwenye ubora, ni kiungo ambaye ana vitu kweli kweli, hivyo anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi. Lakini pia Novatus Dismas anaendelea pia kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Ubora wake siku zote na umahiri wake ndicho kitu pekee ambacho kinaendelea kumpa nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Hivyo kwa upande wa Kim Poulsen anaendelea kumwamini bwana mdogo Novatus Dismas. Ni namna tu ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu sana siku zote. Wakati huo kiungo cha juu atakuwepo Faridi Maliki Musa. Licha ya mchezo uliopita kucheza kwenye eneo la beki wa pembeni, lakini bado pia kwa upande wa kocha Kim Poulsen anaamini kwamba Faridi ana vitu kweli kweli, hivyo anaaminiwa kwenye eneo la kiungo mshambuliaji. Wakati huo washambuliaji watakuwa watatu. Mshambuliaji wa kulia Yupo Simon Msuva. Simon Msuva hapo baadaye anaaminiwa sasa naye aweze kuprove kile ambacho alichonacho. Mchezo uliopita alianzia bench, lakini pia alivyoingia alionyesha sekeseke kweli kweli, lakini pia wakati huo akiweza kutoa assist ya goli ambalo lilifungwa na George Mpole, hivyo anaaminiwa kwenye kikosi. Wakati huo mshambuliaji wa kushoto Mbwana Ali Samatta. Mbwana Ali Samatta tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna alivyo. Mchezo uliopita aliweza kufunga bao, hivyo mchezo wa leo pia atakuwa anahitaji kuweza kufunga ili aendelee kujiwekea rekodi yake binafsi kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Wakati huo mshambuliaji wa mwisho ni Ibrahim Joshua. Ibrahim Joshua anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza hii leo na kocha Kim Poulsen. Mchezo uliopita alitokea nje, lakini pia aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu sana, namna ambavyo ni mzuri zaidi kujiweka kwenye eneo, yaani ni namna ambavyo amekuwa anajitenga kwenye sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Hivyo kwa upande wa kocha Kim Poulsen anamwamini na anaamini kwamba ana vitu kweli kweli mshambuliaji huyu, na hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa Tanzania mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan. Je, kwa upande wako unadhani je, Tanzania Taifa Stars kuna kutoboa hapo baadaye au mambo yanaweza kuwa magumu kwa aina ya kikosi kilivyo? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitayapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.